I want to talk to us on the subject, grace for exemption.
Nataka kuwanenea juu ya kile ambacho nimeita neema ya kuhifadhi au ya kuepushwa.
Yes, grace for divine exemption or grace for exemption.
Neema ya kuepushwa kiungu.
Glory be to the Lamb of God.
Tukufu kwa mwana kondoo wa Mungu.
This grace will be activated in somebody's life.
Hii neema itaamshwa katika maisha ya mtu.
Okay, the book of Hebrews chapter 4 verse 16.
Kitabu cha Waebrania sura ya 4:16.
In this season you hear us quote that verse so many times.
Majira hayo utasikia tunasoma hilo andiko mara mingi sana.
Until when you are sleeping you can dream with it.
Hadi wakati umelala unaweza ukaota nalo.
Somebody say grace for divine exemption.
Neema ya kuepushwa kiungu.
One more time, say grace for divine exemption.
Grace for divine exemption.
Hebrews chapter 4 verse 16.
Waebrania sura ya 4:16.
The Bible says, let's come boldly to the throne of grace.
Tuje na ujasiri katika ufalme wa neema, kiti cha rehema,
Kiti cha rehema, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
ili tupate rehema na tupate neema, ili tuweze kupata rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
That we may find grace to help us in the time of need.
Tupate neema ya kutusaidia wakati wa hitaji.
I request that we read the book of Job chapter 1.
Naomba tusome Ayubu sura ya kwanza.
Now, there are several verses there. I'll try just to jump a few, but I want to see some people there enjoying the grace that we're calling grace for exemption.
Kuna mistari kadhaa pale nitasoma michache, lakini nataka tuangalie watu ambao wanafurahia neema ya kuepushwa.
Yes, what is to exempt? It's good to define exemption or what to exempt. To exempt, it is like, it is, we can define it is to preserve. It is to keep safe when everywhere things are falling apart.
Kuepushwa tunaweza tukaeleza ni kuhifadhi ama kuweka imara na sawa wakati mambo yanaanguka kila mahali.
When things are falling apart everywhere,
Wakati mambo yanatapakaa kila mahali,
your case stands to be different.
Kesi yako inageuka kuwa tofauti.
That's what we calling exemption of being exempted.
Ndio tunaita kuepushwa.
Now the book of Job chapter 1, Job chapter 1, verses 13.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza tusome kuanzia mstari wa 13.
This is when the enemy was given permission to attack Job and everything that he had.
Huu ni wakati adui alipewa ruhusa ya kuguza Ayubu na kile chote ambacho alikuwa nacho.
The Bible says, verse 13, now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house.
Inasema kukakuwa na siku ambapo wana wa Ayubu walikuwa wanakula na kunywa katika moja wa ndugu yao mzee.
And a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them.
Mjumbe akaja kwa Ayubu na akasema ng'ombe walikuwa wanalima na punda walikuwa wanakula pale kando.
And when the Sabeans raided them
Waseba wakawashambulia
and they took them away, Indeed, they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you.
na kuchukua mifugo. Kisha wakawaua watumishi kwa upanga, nami ndimi peke yangu nimenusurika kuletea habari.
I pray, may you escape.
Naomba wacha uepuke.
Verses 16.
16.
While he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you.
Alipokuwa bado wanasema, mjumbe mwingine akaja na kusema, moto wa Mungu ulishuka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo na watumishi, nami ndimi peke yangu niliyenusurika kukuletea habari.
No matter the temperatures on this earth, somebody hearing this word, you will be left to tell the story.
Haijalishi hali ya joto hapa ulimwenguni, kuna mtu hapa anasikia neno, utanusurika kuleta habari.
I wish your amen is serious.
Hiyo maamina yako ikuwe inamaanisha
You will be left to tell the story.
utabakia kupeana habari.
Verse 17, while he was still speaking, another came and said, the Chaldeans Formed three bands, raided the camels, took them away, yes, and killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you.
17, alipokuwa bado wananena, mjumbe mwingine akaja Alipokuwa bado ananena, mjumbe mwingine akaja na kusema, Wakaldayo waliunda vikosi vitatu vya uvamizi na kuangukia ngamia wako na kuwachukua wakaondoka nao, wakawaua watumishi kwa upanga, nami ndimi peke yangu niliyenusurika kukuletea habari.
Now you see, everywhere there is an attack, somebody is being preserved to tell the story.
Popote pale hapana pigo, iko mtu anahifadhiwa kuleta habari.
When the enemy is devouring people, human beings, camels and the cattle,
Adui akiharibu watu, binadamu na ngamia na ng'ombe,
amidst all that, somebody escapes.
katikati ya hayo yote kuna mtu anaepuka.
Verse 19, and suddenly a great wind came from across the wilderness, struck the four corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead. And I alone have escaped to tell you. Jesus.
19 inasema, ghafla upepo wenye nguvu ukavuma kutoka jangwani, nao ukaipiga nyumba hiyo pembe zake nne, ikawaangukia hao watoto, nao wamekufa, nami ndimi peke yangu niliyenusurika kukuletea habari.
Then Job arose and tore his robe and shaved his hand, and he fell to the ground and worshipped the Lord.
Ndipo Ayubu akasimama akararua joho lake na kunyoa nywele zake, kisha akaanguka chini katika kuabudu.
I request we read Exodus quickly that we may not get back to read so many scriptures.
Tuomba tusome kitabu cha Kutoka kwa haraka ndio tusirudi kusoma maandiko mengi.
Please. Exodus chapter 9.
Kutoka sura ya 9.
Exodus chapter 9, we can read verses 1 to verse 4.
Kutoka sura ya 9 tusome mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Glory be to the Lamb of God.
Utukufu kwa mwana-kondoo wa Mungu.
Okay, let's read verse 3 to save time. Beyond the hand of the Lord will be on your cattle in the field, and on the horses, on the donkeys, and on the camels, and on the oxen, and on the sheep, and a very severe pestilence. Verse 4, and the Lord will make a difference between the livestock of Israel and the livestock of Egypt, so nothing shall die of all that belongs to the children of God. Say amen.
Amen. Mstari wa 3 unasema, mkono wa Bwana utaleta pigo baya kwa mifugo yako.
Okay, read verse 4, my son, please. Verse 4.
Mstari wa 4, lakini Bwana ataweka tofauti kati ya mifugo ya Israeli na ile ya Misri.
The Lord will make a difference.
Bwana ataleta tofauti kwamba hakuna mnyama wa Mwisraeli atakayekufa,
Continue. There will not even one of the children of God will die or be attacked by the plague.
kwamba hakuna mnyama wa Mwisraeli atakayekufa ama atapigwa.
Verse 6 and verse 7.
Mstari wa 6 na wa 7.
Then Pharaoh sent, and indeed not even one of the livestock of Israel was dead. But the heart of Pharaoh became hard, and he did not let the people go.
Mstari wa 7 nasema, Farao akatuma watu kuchunguza, nao wakakuta kuwa hakuna hata mnyama mmoja wa Waisraeli aliyekufa, lakini moyo wa Farao haukukubali kuwaachia watu waende.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Let us read also chapter 8. Just get back, kidogo. Chapter 8, verse 22.
Turudi nyuma kidogo, sura ya 8 mstari wa pili.
Yes, verse 22.
Mstari wa 22.
Chapter 8, verse 22.
Sura ya 8 mstari wa 22.
And in that day, the Lord said, I will set apart the land of Goshen,
Na siku hiyo Bwana akasema, nitaeka tofauti katika nchi ya Gosheni
in which my people dwell,
ambapo watu wangu wanaishi,
that no swarms of flies shall be there, in order that you may know that I am the Lord in the midst of the land.
ambapo watu wanaishi hapata kuwepo na makundi ya mainzi, ili mpate kujua kwamba mimi Bwana niko katika nchi hii.
Now God has instructed Moses to attack Egypt with a plague of flies and all this weird stuff.
Mungu ameamuru Musa kupiga Misri na pigo ya mainzi na mambo mengine mingi.
But because he wanted Moses and these people to know that he Can do anything.
Lakini sababu alitaka Musa na hawa watu wote wajue kwamba anaweza kafanya lolote.
Verse 22, he told Moses, in that day I will set apart the land of Goshen,
22 akamwambia Musa, siku hiyo nitaeka tofauti nchi ya Gosheni,
in which my people dwell,
pale ambapo watu wangu wanaishi,
that no swarms of flies shall be there, in order that you may know that I am the Lord in the midst of the land.
ya kwamba hapana makundi ya mainzi yatakuwa pale, ili mpate kujua kwamba mimi ndiye Bwana katika nchi.
Come on, lift up your right hand and say, my Father.
My Father,
One more time, I'm not hearing you. Say, my Father, I thank you because I know you can exempt me, for you can do anything.
my Father, I thank you because I know you can exempt me, for you can do anything.
Nothing impossible with you.
Nothing impossible with you.
Therefore, I glorify you.
Therefore, I glorify you.
Even in this time, in these perilous times, in these days, when the air that we are breathing has been contaminated, polluted, my Father, I thank you because I know in you there is a grace that can exempt me, my children, my people, and my nation in the name of Jesus.
Even in this time, in this perilous time, in this day, when the air that we are breathing has been contaminated, polluted, my Father, I thank you because I know in you there is a grace that can exempt me, my children, my people, and my nation. In the name of Jesus.
If you believe what you have prayed, shout aloud, amen.
Kama unaamini kile ambacho sema kwa sauti amina.
Everybody clap your hands.
Kila mmoja piga makofi yako.
Clap your hands. I'm not seeing you do it.
Piga makofi yako tafadhali.
Oh, glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Somebody say grace for divine exemption.
Neema ya kuepushwa kiungu.
Now, ladies and gentlemen, I want to just quickly submit this to us,
Mabibi na mabwana, nataka kwa haraka kuwaletea hii
that we serve a God that nothing he cannot do.
ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye hakuna kitu hawezi akafanya.
It doesn't matter what is happening right now.
Haijalishi nini inafanyika sasa hivi.
I came to point our faith not to me as the pastor, but to him.
Nimekuja kuelekeza imani yako sio kwangu kama mchungaji, lakini kwake.
But to him alone, the Almighty God.
Lakini kwake pekee, Mungu aliye mkuu.
Because in this God, there is what I call infinite possibilities.
Sababu katika huyu Mungu kuna kile ambacho ninaita uwezekano usiokoma.
He can do anything.
Anaweza kafanya lolote.
Lift up your hand and say, my Father can do anything.
Inua mkono sema, baba yangu anaweza kafanya lolote.
Now we have begun reading from the book of Job.
Tumeanzia kusoma katika kitabu cha Ayubu,
We see there was an attack in the family of Job.
tukaona kulikuwa na pigo katika familia ya Ayubu.
Job lost everything.
Ayubu akapoteza kila kitu.
Things were so terrible.
Mambo yalikuwa mabaya,
Everything began to fall apart.
kila kitu kilikuwa kinafarakana.
But one of the things that really makes me honor God
Lakini mojawapo ya mambo ambayo yanafanya namshukuru Mungu
and the faith of Job in this God,
na imani ya Ayubu katika huyu Mungu,
it is Job reached to a point and said,
Ayubu akafika mahali akasema,
it doesn't matter what is happening.
haijalishi nini ambayo inafanyika,
I know my God can do anything.
najua Mungu wangu anaweza kafanya lolote.
When you read Job chapter 42,
Ukisoma Ayubu sura ya 42
New Living Translation version, verses, the Bible says, and the Job said, I know that you can do anything,
tafsiri jipya, Biblia inasema Ayubu akasema, najua unaweza ukafanya chochote
and then no one can stop you.
na hapana anayekusimamisha.
So as we navigate through this COVID season,
Tunapopitia majira haya ya COVID,
as we navigate through these stormy times, as we navigate through perilous times, as we navigate through these trying moments, my dear one, I came to tell you, don't you lose your grip in God.
tunapopitia haya majira magumu, tukipitia majira haya ya mateso, tukipitia majira haya ya majaribu, nimekuja kuwaambia usikose kushika kwako kwa Mungu.
Don't you lose your confidence in God.
Usikose ujasiri wako kwa Mungu.
Because it's only in God we sure of safety guaranteed over tomorrow.
Maana ni kwa Mungu pekee ambapo tunahifadhi na tunahakikisha ya kesho.
It is good to do all these protocols, but our safety is not there.
Ni vizuri kufuata ya maagizo yote, lakini hifadhi yetu haiko pale.
The other day, this guy do the science of space.
Hawa watu wote ambao wanafanya sayansi ya angani wakasema siku nyingine pale
They said the other day, they are seeing a big like a stone.
wanaona kitu kikubwa kama
that is flying so fast, and it is coming close to the planet Earth.
ambacho kinaenda kwa haraka sana na ni kama kinakaribia dunia,
And they are saying around 2029,
na wanasema kama ifikapo pale 2029
the stone will hit the earth and it will be in pieces.
hilo jiwe litagonga dunia na itakuwa imetawanyika.
I'm not saying that is what will happen. It is according to their science.
Sisemi ndio itafanyika, ni kulingana na sayansi yao.
No mask can stop such a stone
Hapana mask ambayo inaweza zuia jiwe kama hilo likigonga dunia.
when it hits the earth. Now all these things happen.
Haya mambo yote yafanyike,
But my point is here that is only God who has got the capability of stopping anything, because he is the creator.
lakini hoja yangu iko hapa ya kwamba ni Mungu pekee ambaye ako na uwezo wa kusimamisha jambo lolote, sababu yeye ndiye muumba.
He is the creator of the heavens and the earth.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi.
He created the planets we know.
Aliumba planet ambazo tunajua,
He created even Mercury, that hot, terrible planet.
akaumba hata Mercury, hiyo planet ambayo ina joto sana.
Now, what does this mean?
Hii inamaanisha nini?
We got to put our confidence in this God.
Lazima tuweke ujasiri wetu kwa huyu Mungu.
When things are tough, he can exempt us.
Wakati mambo ni magumu, anaweza akatuepusha.
Now, Job says, I know you can do anything.
Ayubu anasema, najua unaweza fanya lolote.
And for sure, in verses 10, what Job and lost, the same, same God caused it to come back again.
Na kwa kweli mstari wa 10, kile Ayubu alikuwa amepoteza, yule yule Mungu akafanya kikarejea tena.
I pray in the name of Jesus, in these trying moments, may the God of the church, may the God I serve, restore to you what you are losing or what you will lose, in the mighty name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, katika majira haya ya majaribu, wacha Mungu wa kanisa, Mungu ambaye anatumikia, akurejeshee kile umepoteza ama kile ambacho utapoteza kwa jina kuu la Yesu.
Now, my point is here now.
Na hoja yangu iko hapa sasa.
The Bible says, and people began bringing some reports to Job.
Biblia inasema watu wakaanza kuleta habari kwa Ayubu.
And everybody would come and say to him, we were together.
Kila mtu angekuja anamwambia tulikuwa pamoja, kitu kikafanyika, kila mtu akakufa,
Something happened. Everybody died. But I've come to give the report.
lakini nimebaki kuleta ujumbe.
We were grazing.
Tulikuwa tumechunga,
We were doing 1, 2, 3.
tulikuwa tunafanya 1 2 3, kitu kikaja,
Something came. All of us, all my fellows are buried.
wenzangu wote wakaanguka wakafa, lakini niko hapa.
But I'm here. Now my point, what caught my attention in these verses,
Kile kitu ambacho kilinishika kwa hii mistari, katika hii mistari,
it is the grace for exemption.
ni neema ya kuepusha.
That I mean, this is the crisis.
Ni kwamba katikati ya changamoto pale, katikati ya vifo pale, kuna mtu alikuwa na basi anakuja, kuna mtu angetokea
I mean, this is the deaths. Somebody was coming out. Somebody would come out. Na anakuja kupeana habari.
anakuja kuleta habari.
I pray for somebody here.
Naombea mtu hapa, najua kila siku akili yako na kichwa chako kinapigwa na habari mbaya, vifo kila mahali, kufa kwa mapema kila mahali, watu wakubwa wanajulikana, watu ambao haungetarajia.
I know every day your mind, your hand is being bombarded with bad news. Deaths all over. Premature deaths. Prominent people. People you would not have expected. But I came to pray for you in the name of Jesus to tell you, my dear ones, there is a God who can exempt you.
Lakini nimekuja kukuombea kwa jina la Yesu, nikwambie kuna Mungu ambaye anaweza kukuepusha, anaweza kukuepusha.
He can exempt you. And I am praying to this God who Job prayed.
Na ninaomba kwa huyu Mungu ambaye Ayubu aliomba, naomba
I pray that he will exempt you.
ya kwamba atakuepusha wewe.
Everybody lift up your hands and say, my Father, exempt me, Lord.
Kila mmoja inua mikono yako juu, sema: Baba yangu, niepushe Bwana, epusha familia yangu, epusha watoto wangu kwa jina kuu la Yesu.
Exempt my family. Exempt my children. In the mighty name of Jesus. Now to prove this, in the land of Egypt, the Bible says, and Moses landed there, and the Almighty God instructed him to strike the land with some plagues.
Na kuhakikisha hili, katika nchi ya Misri, Biblia inasema Musa akafika pale na Mungu mkuu akamwamuru apige ile nchi na mapigo fulani.
They were deadly plagues.
Zilikuwa mapigo hatari, lakini Biblia inasema
But the Bible says, in the land of Goshen, chapter 8 verse 22, in the land of Goshen, where the children of Israel were dwelling,
katika nchi ya Gosheni, sura ya 8 mstari 22, katika nchi ya Gosheni, mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaishi, Bwana Mungu akasema,
the Lord God said, I will set apart the land of Goshen.
Nitahifadhi tofautisha nchi ya Gosheni.
It was a national calamity.
Ilikuwa pigo la kitaifa,
It was a global attack.
ilikuwa pigo la ulimwengu.
But where the children of Israel were dwelling, the attack was on that not to touch.
Lakini sehemu wana wa Israeli walikuwa wanaishi, pigo likaamuliwa lisifike pale.
I came to tell you, my dear ones, I don't know what you want to believe, but I came to point to you to believing the report of the Lord.
Nimekuja nikuambie wapendwa, sijui unataka kuamini nini, lakini nimekuja nikuelekeze kuamini ujumbe wa Bwana.
I don't know what you want to believe, but I wish you can believe in the report of the Lord that it is possible for you to be exempted.
Sijui kile ambacho utaamini wewe, lakini naomba tu ungeamini katika ujumbe wa Bwana ya kwamba inawezekana wewe kuepushwa.
And I release that grace right now.
Naachilia hiyo neema sasa, neema ya kuepushwa.
Grace for exemption. I release that grace.
Naachilia hiyo neema.
It is a grace that can exempt you even when things are tough.
Ni neema ambayo inaweza ikakuepusha hata wakati mambo ni magumu.
That's why some of you here, you once boarded a car.
Ndio maana wengine wetu hapa, kuna wakati mlipanda gari
It rolled, it rolled, it rolled, and the people were injured.
ikavingirika, ikavingirika, watu wakaumizwa, wengine wakafa.
Some died. But you are here today. I declare in the name of the Lord, exemption.
Uko hapa leo wewe, natangaza kwa jina la Bwana hifadhi.
Oh, Shanda Baba. Are you not believing this?
Je, kwani huamini?
Lift up your hand and say, Lord, I receive grace for exemption.
Nakosema Bwana, napokea neema ya kuhifadhiwa.
Let us do the protocols.
Wacha tufuate maagizo, sanitize, vaa barakoa, lakini amini
Sanitize masks. But believe for grace for exemption.
ili upate neema ya kuepushwa.
Vaccine imekuja, inaambiwa iko, lakini hata ukidungwa vaa mask, weka distance, sanitize, the same.
Vaccine naambiwa iko inakuja, unadungwa na bado unadungwa na bado unaambiwa vaa mask na usanitize, na umedungwa.
Na uko nayo. Ambia mwenzako believe before you leave.
Amini kabla hujapata hauko.
We are living tough times.
Tunaishi nyakati,
We are living dangerous days.
tunaishi majira magumu, tunahitaji imani katika Bwana.
We need to open Jehovah. And I pray for everybody here that this dimension of grace that preserves, that exempts, that keeps, that saves, may this grace come upon somebody.
Naombea kila mmoja hapa ya kwamba hii pande ya neema ambayo huhifadhi, ambayo huepusha, ambayo huweka, ambayo huokoa, wacha hii neema ije juu ya mtu.
Somebody shout yes.
Sema ndio.
A lot is happening.
Mengi yanafanyika.
That's why when the enemy attacks somebody like a pastor, somebody in church,
Ndio maana adui akipiga mtu kama mchungaji ama mtu kanisani, wanataka kuifanya na kuwa kubwa.
they want to magnify it. Do you know why? It is to cause fear.
Unajua ni kwa nini? Ili kuweka uoga.
And once you entertain fear in your heart, your faith is contaminated.
Na ukiruhusu uoga ndani ya moyo wako, imani yako imetiwa najisi.
The enemy is a schemer.
Adui huwa anapanga panga mambo.
But ukweli ni kwamba we need God.
Ukweli tunahitaji Mungu.
Somebody say Jehovah God. Somebody say exemption.
Jehova sema kuepushwa.
The Bible says, and the Lord told Moses, I will make sure where my people dwell, nothing will happen there.
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nitahakikisha pale watu wangu wanaishi hakuna kitu kitafanyika pale.
He was simply saying, I can preserve anything I want to preserve.
Alikuwa anasema naweza nikahifadhi chochote ambacho nataka kuhifadhi.
Even now, it is possible.
Hata sasa inawezekana. Amen.
And I pray, God will keep you.
Na ninaomba Mungu atakuhifadhi.
Jehovah will preserve you.
Mungu atakuhifadhi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hand and say, I receive grace for preservation.
Inua mkono wako sema napokea neema ya kuhifadhiwa.
That is what Hebrews has told us.
Ndio maana Waebrania imetuambia, karibu kumaliza.
I'm about to wind up. Hebrews has told us, let us come boldly to the throne of grace,
Waebrania imetuambia wacha tuje na ujasiri katika kiti cha rehema
that we may obtain mercy
ili tupate rehema
and find grace to help in the time of need.
na tupate neema ya kutusaidia wakati wa hitaji.
There is a grace that helps people in need time.
Kuna neema ambayo husaidia watu majira ya hitaji.
God had not lost his might akiandika hivi.
Mungu hakuwa amepoteza akili yake ili kuandika haya.
Let us come to the throne of grace that we may obtain.
Wacha tuje katika kiti cha neema ili tuweze kupata.
That means we don't always have it,
Inamaanisha hatuna kila wakati, lakini tuna uwezekano wa kuipata.
but we can access it. We can access this kind of grace
Tunaweza tukapata aina hii ya neema
through obtaining mercy.
kupitia rehema,
And then we find grace to help.
na kisha tupate neema itusaidie.
How many needs help here?
Wangapi wanahitaji usaidizi hapa?
Wangapi wanasema Kenya tunahitaji Mungu?
Wangapi wanasema tunahitaji Mungu Kenya?
Wangapi wanasema hakika tunahitaji Mungu?
Wangapi wanasema tunahitaji Mungu?
Tunahitaji Mungu. Na kuombea huyo Mungu hata kufail.
Tunahitaji Mungu. Amen.
Hata kufail, my dear.
Hata kuangusha.
My son, hata kufail.
Mungu hata kuangusha.
My daughter, Jehovah hata kufail.
Nasema Mungu hata kuangusha.
He will meet your need.
Atapatana na hitaji lako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hands, everybody.
Kwa mikono yako juu kila mmoja.
I pray for you right now.
Nakuombea sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, may you be exempted.
Wacha uhifadhiwe.
May you be exempted.
Wacha uhifadhiwe.
May your mother be exempted.
Wacha mama yako ahifadhiwe.
May your father be exempted.
Baba yako ahifadhiwe.
May God preserve your people.
Wacha Mungu ahifadhi watu wako.
Hey, please write these 3 points down.
Amen. Tafadhali andika hizi hoja tatu chini.
I'll mention them quickly to save time.
Nizitaje kwa haraka tu okoe muda.
Ways of invoking grace for exemption.
Njia za kuleta neema ya kuepushwa.
Yes. Thank you, son. Ways of invoking grace for exemption.
Njia za kuileta neema ya kuepushwa.
We have seen in Hebrews 4:16.
Tumeona katika Waebrania 4:16.
Let us come boldly to the throne of grace.
Wacha tuje na ujasiri katika enzi ya neema.
The writer is talking of prayer.
Mwandishi pale anaongea kuhusu maombi.
Let us come boldly to the throne of grace
Tuje na ujasiri katika enzi ya neema
that we may obtain mercy.
ili tuweze kuipata rehema.
So point number 1, to invoke grace for exemption,
Hoja ya kwanza, ili kuleta ama kuitisha neema
plead for God's mercy.
tafadhali omba na itisha rehema za Mungu.
Thank you. Let us come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy.
Tuje na ujasiri katika enzi ya neema tuweze kupata rehema.
What is mercy? What is mercy?
Rehema ni nini?
Mercy is the aspect of God
Rehema ni hali ya Mungu
that makes God to exempt us from wrath when we qualify to be punished.
ambayo hufanya Mungu anatuepusha na mapigo ama na mateso wakati tunastahili kuteswa.
Yes. God is not just a savior.
Mungu si mwokozi tu,
He is also a consuming fire.
pia ni moto uchomao, ni muuaji pia.
He is also a killer. Yes, he can destroy a nation.
Anaweza kaliangamiza taifa.
He destroyed Sodom and Gomorrah.
Aliangamiza Sodom na Gomora
When men began to marry men,
wakati watu walianza kuwa, wanaume walianza kuoa
like what they are legalizing now even in the courts,
kama kile sasa wanapitisha hata kupitia watu wanaoana.
gay marriages. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
It is what destroyed, caused God's wrath to consume Sodom and Gomorrah with fire.
Hiyo ndio ilifanya hasira ya Bwana ikaiangamiza Sodoma na Gomora.
So God is not just a savior.
Mungu si mwokozi tu, anaweza pia kaliangamiza taifa.
He can also destroy a nation. But the Bible says clearly in several verses, when God remembers his mercy, he exempts his people.
Lakini Biblia inatuonyesha vizuri katika mistari kadhaa, Mungu anapozikumbuka rehema anawaepusha watu wake.
So the Bible is saying here, let us come boldly to the throne of grace that we may obtain divine mercy.
Biblia inasema tuje na ujasiri katika enzi ya rehema ili tupate rehema za kiungu.
When we obtain his mercy, we find grace to help us.
Tukipata hii rehema tunapokea neema ya kutusaidia.
Everybody lift up your hand and say, my Father, have mercy on me.
Kila mmoja inua mikono yako juu, sema: Baba yangu, nipatie rehema.
Have mercy on my children.
Kuwa na rehema na watoto wangu, kuwa na huruma na mama yangu, kuwa na huruma na taifa langu, huruma na kanisa.
Have mercy on my mother. Have mercy on my nation. Have mercy in my church. I pray for divine mercy.
Naomba kwa huruma ya kiungu, naomba rehema za kiungu kwa jina la Bwana.
I pray for divine mercy in the name of the Lord. When God sees mercy, he exempts his people.
Mungu akiona rehema Watu wake.
When Bartimaeus saw Jesus coming, the man was blind.
Wakati Bartimayo aliona Yesu akija, alikuwa kipofu.
In Mark chapter 10 verses 47,
Katika Marko 10:47,
when he saw Jesus coming, in his blindness, he began to cry.
alipoona Yesu akija, katika upofu wake, akaanza kulia.
It was not a common prayer.
Halikuwa ombi la kawaida, ilikuwa ombi la rehema.
It was a prayer for mercy. And they said, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, nionee rehema.
When Jesus heard the cry for mercy, he stopped his motion.
Yesu aliposikia ombi la rehema, akasimamisha mwendo wake,
His movement was stopped.
mwendo wake ukasimama,
And he responded to a man that was pleading for mercy.
na akajibu kwa yule jamaa ambaye alikuwa analilia rehema.
And to cut the story short, instantly he healed the man.
Na kufupisha ile hadithi, hapo hapo akamponya yule jamaa.
A woman came and fell at the feet of Jesus.
Mwanamke akaja akaanguka katika miguu ya Yesu.
In Matthew chapter 15 and the verses 24, she fell at the feet of Jesus and began to plead for mercy.
Mathayo 15 mstari wa 24, akaanguka kwa miguu ya Yesu, akaanza kulilia rehema, akalilia rehema.
And plead for mercy. Before the end of the verses there, Jesus healed her daughter.
Kabla ya mwisho wa mstari pale, Yesu akaponya binti yake.
When you plead for mercy, you invoke grace for exemption.
Unapolilia rehema, unaitisha neema ya kuepushwa.
I wish even our dear president can tell the nation, as we lock down, as we sanitize, we sent even if a 7 days of prayer and fasting, pleading for mercy.
Naomba hata rais wetu anaweza kaliambia taifa vile tunavyoendelea kufunga na kusanitize, hata kama ni siku 7, ikuwe ni siku ya maombi na kufunga, tukiitisha rehema za Bwana.
There is something about divine mercy.
Kuna kitu kuhusu rehema za Bwana.
And I pray for somebody here in the name of Jesus.
Naombea mtu hapa kwa jina la Yesu,
As you pray to God, may God's mercy locate your life.
unapoomba Bwana, wacha rehema za Bwana zikutane na maisha yako.
Somebody say mercy, mercy, mercy.
Sema rehema, rehema, rehema.
It's time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
Mercy is not God on dining, I mean located on dining table.
Rehema zipatikane katika meza ya chakula, ni katika magoti.
It is on our knees. Otherwise,
Kama si hivyo
it will be tougher.
itakuwa ngumu.
Mercy, Lord.
Rehema Bwana, rehema Bwana, rehema, huruma.
Mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy, Lord. Our Bishop, Dr. Weston, but they greeted you.
Askofu wetu aliwasalimia.
Please receive his greetings.
Pokeeni salamu zake.
Last year, he was praying, and the Lord told him, what is happening last year
Mwaka uliopita alikuwa naomba, Mungu akamwambia kile kinafanyika mwaka uliopita ni
is a warm-up. Ni kionjo.
kionjo tu.
You see the reality now?
Unaona uhalisi sasa.
So ilikuwa kionjo.
Ilikuwa kionjo.
Days ahead are tougher. But by mercy, exemption.
Siku mbele ni ngumu, lakini kwa rehema kuepushwa.
Oh, I pray for somebody. May God have mercy over you.
Naomba mtu wacha Bwana kuone huruma.
Receive mercy.
Pokea rehema.
Somebody shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Somebody shout divine mercy.
Sema rehema za kiungu.
Mercy. Hallelujah.
Hallelujah.
Mercy.
Rehema.
Mercy.
Rehema.
Mercy. Mercy. Invoking the mercies of God.
Kuitisha rehema za Bwana.
Number two, quickly.
Hoja ya pili kwa haraka.
1 point to go after this one. Number two.
Hoja ya pili,
Serving God no matter the condition
kumtumikia Mungu bila kujali hali ilivyo
is one of the ways of invoking grace for exemption.
ni mojawapo ya njia ya kuleta neema ya uepusho.
It's one of the ways of invoking grace for exemption.
Ni mojawapo ya njia ya kuitisha na kuleta neema ya uepusho.
Serving God.
Kumtumikia Mungu.
The Bible says in Malachi chapter 3, actually one of the scriptures of the year 2021, it is there on that board.
Mojawapo ya andiko pale. Iko pale katika kibandiko pale.
Yes. Malachi chapter 3 verse 17. Give us NIV version.
Malaki 3:17, tupe tafsiri ya NIV.
Malachi. The Bible says, can we read together quickly? They will be mine, says the Lord Almighty. In the day when I make up my treasured possession, I will spare them. Say amen.
Amen.
Somebody say that is me.
Somebody said, that is me and my family.
Huyo ni mimi na familia yangu.
The Lord will spare you.
Bwana atakuhifadhi.
The Lord will spare you, my dear.
Bwana atakuhifadhi.
Mungu atakuhifadhi.
Mungu atakuhifadhi.
The Lord will spare you.
Mungu atakuhifadhi.
Mungu atakuspare.
Amen.
Mami, Mungu atakuspare.
Mungu atakuhifadhi.
Baba, Mungu atakuspare.
Mungu atakuhifadhi.
Mtoto, Mungu atakuspare.
Mungu atakuhifadhi.
Son or daughter, God will spare you.
Mungu atakuhifadhi.
Say amen.
Amen.
I will spare them.
Nitawahifadhi.
Just as in compassion, say mercy.
Rehema.
Just as in compassion,
Kama vile kupitia huruma.
a man does what? Spares a son who does what? Not every son.
Sio kila mwana ni ambaye anamtumikia.
Who does what?
Amen.
Teach your children to serve.
Funza watoto wako kutumika.
Amen. There is a blessing.
Kuna baraka.
Not every son who is spared.
Sio kila mwana ambaye huhurumiwa.
God is giving an analogy here.
Mungu anapeana mfano hapa.
And he say, just as a treasured possession,
Anasema kama vile
the Lord, the Almighty, the Lord Almighty, in the day when I make up my treasured possession, I will spare them. Yes, I will spare them.
kama vile ile siku nitafanya watu kuwa hazina yangu, nitawahurumia.
Yeah, thank you. I will spare them just as in compassion a man spares his son who serves him.
Nitawahurumia kama vile kwa huruma mtu ahurumiavyo mwanawe anayemtumikia.
Verse 18, quickly.
18 kwa haraka.
Can we read loudly, everybody now? And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. That is the word of God. You choose to believe that is the truth.
Hilo ndio neno la Bwana. Huo ndio ukweli. Amen.
Serve God.
Tumikie Bwana.
No matter the situation.
Haijalishi hali ilivyo.
Don't say because there is a lockdown, I will not pray, I will not fast, I will not live a holy life, I will not walk in righteousness, I will not do this and that because no one is seeing me.
Usiseme sababu kuna kufunganishwa, sitaomba, sitafunga, sitaishi maisha matakatifu, sitaenda katika utakatifu, sitafanya hili na lile sababu hakuna mtu ananiona.
My dear, serve God no matter the situation.
Ndugu, tumikia Mungu haijalishi hali ilivyo.
Ambia mwenzako, no matter the situation, serve God.
Haijalishi hali, tumikia Mungu.
Serve God. You in grace for exemption is released
Mtumikie Mungu. Wakati neema ya uepusho inaachiliwa,
when people decide to serve. Shadrach, Meshach, and Abednego, they told the king, live long, sir, but we will not bow to your idol.
Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia mfalme, ishi maisha marefu mfalme, lakini jua hatutainamia sanamu yako, mambo yawe mazuri ama hapana,
Whether things are good or not, we will still revere the mighty God.
tutamcha tu Mungu mkuu.
He quenched the fire on their behalf.
Alituliza moto kwa niaba yao.
Serve God no matter what.
Tumikia Mungu kila wakati.
Serve God.
Amen.
Don't say I will not give because there is a lockdown.
Usiseme sitatoa sababu kumefunganishwa.
Give.
Toa.
Serve God.
Tumikia Mungu.
There are people who stop giving.
Kuna watu huacha kutoa, kujitolea.
Commitment. You see, you cannot love without giving. If you surely serving God, there must be giving. If you are really serious.
Kama kwa kweli unamaanisha kutumikia Mungu, lazima kuwe na kutoa. Huwezi penda bila kutoa.
I doubt people who say, I love you, I love you, I love you. But giving is the other side.
Huwa siamini wale watu wanasema nakupenda, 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 lakini kutoa mkono iko nyuma.
Yeah. And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not.
Na tena mtaona utofauti kati ya wenye haki na waovu, kati ya wale wanamtumikia Mungu na wale hawamtumikii Mungu.
Exodus 23, verse 25.
Kutoka 23:25 hapa.
Please give us a King James Version or New King James Version.
Tafsiri ya King James.
The Bible says, oh Shalababa, and so you shall serve the Lord your God.
Biblia inasema,
He will bless your bread, your water. I will take sicknesses away from the midst of you.
kwa hivyo utamtumikia Bwana Mungu wenu, Na nitabariki mkate wenu na maji yenu, na nitaondoa magonjwa itoke miongoni mwenu.
That means sickness will be there.
Inamaanisha magonjwa yatakuwako.
And maybe inaweza kuwa ati imekupata.
Huenda hata uko nayo.
But he says, I will take it.
Lakini anasema nitaiondoa.
Somebody say, my Father, if it is there, take it, please.
Sema baba yangu, kama iko iondoe tafadhali.
Lord, take it.
Bwana itoe, iondoe.
I will take from you. From you.
Nitaiondoa miongoni mwenu.
From you, I will take it. But there is a condition. Serve.
Lakini kuna kitu cha kutimiza pale.
I pray as you serve God, may He take it.
Tumika. Naomba unavyoendelea kutumikia Mungu, wacha aiondoe.
Lift up your hand and say, my Father, in the name of Jesus, I thank you.
Inua mikono yako, sema Baba yangu, kwa jina la Yesu nakushukuru.
Help me to serve you amidst all this, amidst these tough times.
Nisaidie kukutumikia katikati ya haya yote, katikati ya haya majira magumu, nisaidie kukutumikia.
Help me to serve you. Have a God who can do anything.
Sababu natumikia Mungu ambaye anaweza kufanya lolote, anaweza fanya lolote.
He can do anything. Don't you let you doubt this God. And I pray for you.
Usishuku huyu Mungu na kuombea, atabaki atakukumbuka.
He will remember you. Receive your testimony.
Pokea ushuhuda wako, sema ndio.
Somebody shout yeah. Come on, give God the glory.
Pea Bwana utukufu,
Give God the glory, everybody.
pea Bwana utukufu,
Give God the glory. Celebrate Jehovah.
sherekea Bwana.
Need God.
Tunahitaji Mungu.
Lift up your hand and say, my Father, mercy.
Inua mikono yako, sema Baba, una rehema.
The last one.
Ya mwisho,
The last point.
hoja ya mwisho,
Humility. Somebody say humility.
unyenyekevu, unyenyekevu,
Somebody say humility.
unyenyekevu.
Let me tell you.
Wacha nikwambie,
Humility attracts grace for divine exemption.
unyenyekevu huvutia neema ya uepusho.
Humility.
Unyenyekevu,
Humility exempts people.
unyenyekevu huepusha watu.
Second Chronicles 7 verse Second Chronicles 7:14.
Mambo ya Nyakati 7:14.
If my people who are called by my name will do what? Humble themselves and do what? Pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven. I will forgive their sin. I will heal their land. Humility.
Unyenyekevu, unyenyekevu.
Humility. I will not heal every land or the whole land.
Sitaponya nchi zote ama nchi yote.
He said, that where my people are, I will heal their land.
Anasema mahali watu wangu wapo nitaponya hiyo sehemu ya nchi.
May God heal your land.
Wacha Mungu aiponye sehemu yako ya nchi.
Say amen to that.
Amen.
May God heal your land.
Wacha Bwana aiponye sehemu yako.
May God heal your land.
Wacha Bwana aiponye sehemu yako ya nchi.
May God heal your land.
Bwana aiponye sehemu yako ya nchi.
Psalm 35:13.
Zaburi 35:13.
Psalm 35:13. Okay.
Zaburi 35:13.
Yeah. Aha. Psalm 35:13. Yes. But as for me, when they were sick, my clothing was sackcloth. I humbled myself with fasting. That is David. King David, no wonder he never lost a battle. He humbled himself with fasting.
Alijinyenyekesha kwa kufunga.
One time, Jezebel made a grievous mistake
Wakati mmoja Jezebeli akafanya kosa kubwa
that invoked the wrath of God in the entire family.
ambayo iliitisha hasira ya Bwana katika familia nzima.
In 1 Kings 21, verse 27,
Wafalme wa Kwanza 21:27.
the Bible says, 1 Kings 21, verse 27.
Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 21:27.
So it was when Ahab heard those ones, or what God had said will do.
Ikawa wakati Ahab alisikia hayo maneno kile Mungu alikuwa amesema atafanya,
Because God said that people, dogs will lick their blood.
sababu Mungu alisema kwamba mbwa zitalamba damu yao.
Yeah, the Ahab and Jezebel, the wife, and everybody.
Ahab na Jezebel na kila mtu.
When Ahab heard that,
Ahab aliposikia hivyo
he tore his clothes and put sackcloth on his body
akararua nguo zake na akavaa magunia kwa mwili wake na akajifunga,
and fasted, lay in sackcloth, went about mourning.
akalala kwa magunia, akaendelea akilia.
Verses 28.
28.
And the word of the Lord came to Elijah The Tishbite, saying,
Neno la Bwana likamjia Elijah likisema,
"See how Ahab has humbled himself before me.
ona vile Ahabu amejinyenyekesha mbele yangu.
Because he has humbled himself before me,
Kwa sababu ya kujinyenyekesha kwangu
I will not bring this calamity in his days.
sitaleta hili pigo katika siku zake,
In the days of his son, I will bring the calamity on his house."
lakini siku za mtoto wake nitaleta hili pigo katika nyumba yake.
The man touched God because of his humility.
Aliguza Mungu sababu ya unyenyekevu wake, akajifunga.
He fasted. You think for a king to fast, that is humility. That's why God will really honor when you can fast and there is food, there is money to buy food. You see, kuna ile fast kwa tuna fast.
Wakati unaweza
Leo unalala njaa unasema hiyo ni fasting. Thank you Jesus. Unapitisha. No. When a king fasts,
hapana. Mfalme akijifunga hakuna kitu anakosa.
he is lacking nothing. Chefs are being paid every month.
Wapishi wako pale wanalipwa kila mwezi,
But he humbled himself in fasting.
lakini akajinyenyekeza kwa kufunga.
God relented.
Mungu akaghairi.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up and say, "Lord, help me to humble.
Inua mikono yako, sema, Bwana nisaidie kunyenyekea.
I will humble myself in prayer."
Nitajinyenyekesha mimi katika maombi. Kile ambacho nabii amesema.
The first day of this month, some of us that came here,
Siku ya kwanza ya mwezi huu, wengine wetu ambao walikuja hapa,
God gave me a word that the month of March, God will fight for us.
Bwana alipatia neno ya kwamba mwezi wa tatu Bwana atatupigania.
People did, maybe some hii inamaanisha nini?
Wengine huenda hawakujua inamaanisha nini.
I've received several testimonies of how God has fought for his people.
Nimepokea maushuhuda mingi sana vile Mungu amepigania watu wake.
It is the month COVID, whatever, numbers have not just added, multiplied in Kenya.
Ni mwezi ambao nambari za wenye COVID zimezidishwa hapa Kenya.
A lot has happened, but God has fought for somebody here.
Mengi yamefanyika, lakini Bwana amepigania mtu hapa.
I pray that even the month of April, God will help you.
Naomba hata mwezi wa 4 Bwana atakusaidia.
The month of May, God will help you.
Mwezi wa 5 Bwana atakusaidia.
The month of June, God will help you.
Mwezi wa Bwana atakusaidia.
The month of July, God will exempt you.
Mwezi wa Julai Bwana atakuepusha.
The month of August, September, October, November, December, I pray you will enjoy preservation in the mighty name of Jesus.
Mwezi wa 8, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba, naomba utafurahia uhifadhi kwa jina kuu la Yesu.
And so I declare, as you lift up your hands to God, in the name of Jesus, may you be exempted and preserved in the mighty name of the Lord.
Na kwa hivyo natangaza, inua mikono yako juu kwa Bwana kwa jina la Yesu, wote uepushwe na uhifadhiwe kwa jina kuu la Bwana.
Haijalishi what is happening, I pray for you.
Haijalishi kile kinafanyika, na kuombea uepushwe na uhifadhiwe, na kuombea na kupiga magoti hapa kwa jina la Bwana.
May you be exempted and preserved. My dear ones, I pray for you as I kneel on this altar in the name of Jesus. May God have mercy on you.
Bwana akuhurumie.
May God have mercy on your people.
Wacha Bwana ahurumie watu wake.
May God have mercy on us.
Wacha Bwana tuhurumie.
May God forgive our iniquity.
Bwana samehe dhambi zetu pale tumekosea.
Where we have wronged, our Father, have mercy.
Mungu wetu tuhurumie.
Let the angel of death not touch any of our siblings, not touch any of our fathers, biological or spiritual.
Wacha malaika wa kifo asiguse hata moja wetu, asiguse hata moja wa watu wa kimwili ama wa kiroho.
Let the angel of death not touch any of the members of this house, whether here or afar.
Wacha malaika wa kifo asiguse hata moja ya washirika wa nyumba hii, wewe hapa ama mbali.
I pray, Jehovah, in the name of Jesus, grace for exemption, grace for exemption, grace for exemption, grace for exemption, grace for exemption.
Naomba Bwana kwa jina la Yesu, neema ya kuepushwa, neema ya kuepushwa, neema ya kuepushwa, neema ya kuepushwa, neema ya kuepushwa.
Have mercy, Lord.
Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, kwa jina la Bwana.
Have mercy, Jehovah. In the name of the Lord. Remember those who are mourning, those that have left their dear ones, that have been left by their dear ones.
Kumbuka wanaolia, wale wameacha wapendwa wao, ambao wameachwa na wapendwa wao.
My Father, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy.
Baba, tuhurumie, turehemu, tuhurumie, turehemu, tuhurumie, turehemu, tuhurumie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh God, have mercy.
Bwana tuhurumie, tunalia, tunalilia rehema, tunalilia rehema, tunalilia huruma.
We plead for mercy. We plead for mercy. We plead for mercy. Oh God, have Mercy.
Bwana Huruma.
Have mercy, Daddy.
Huruma Bwana.
Help us.
Tusaidie.
Help us.
Tusaidie.
Help us.
Tusaidie.
Deliver us from the evil one.
Tukomboe kutokana na maovu.
Deliver us from the evil one.
Tukomboe kutokana na maovu.
I pray none of us will backslide or will fall or will die, even physically.
Ninaomba hapana mmoja wetu ataanguka na ataanguka nitakufa hata kimwili.
Oh God, have mercy.
Oh, tuhurumia Bwana, tuhurumia Bwana.
Have mercy, Lord. We pray for our nation.
Tunaombea taifa letu, tunaombea taifa letu, tunaombea rais, tunaomba viongozi, rehema na taifa, uongozi wa kaunti zote, hata kaunti hizo tano ambazo zimefungwa.
We pray for our nation. We pray for the president. We pray for the leadership, the national government, county leadership, all counties, even the 5 counties that are under lockdown. My Father, we pray for these counties.
Baba, tunaombea hizi kaunti, tunaombea magavana, tunaombea maseneta, tunaombea MP,
We pray for the governors. We pray for the senators. We pray for the MPs. We pray for the women reps.
tunaombea women rep, tunaombea MCAs, tunaombea viongozi, tunaombea waumini wa hizi kaunti, Nakuru County, Nairobi County, Kajiado, Machakos, Kiambu.
We pray for the MCAs. We pray for the leaders. We pray for believers in these counties, in Nakuru County, Nairobi County, Kajiado, Machakos, Kiambu. God, we pray, let there be healing.
Mungu tunaomba wote kuwe na uponyaji, wote kuwe na uponyaji.
Let there be healing. Heal our nation.
Ponya taifa letu, ponya Kenya, ponya East Africa, ponya Central Africa, heal North Africa, ponya West Africa, ponya South Africa, ponya taifa letu, ponya continent yetu, ponya dunia.
Heal Kenya. Heal East Africa. Heal Central Africa. Heal North Africa. Heal West Africa. Heal South Africa. Heal our nation. Heal our continent. Heal the world. Remember the body of Christ.
Kumbuka mwili wa Kristo.
Have mercy, have mercy, have mercy, Lord.
Huruma, rehema, huruma, rehema Bwana, tuepushe, tuepushe na tuweke Bwana, kwa jina la
Exempt us and save us in the name of